Njama ya kukwepa malipo ya ushuru wa mamilioni ya pesa imenaswa huko Mombasa baada ya sakata ya kuondoa makasha ya mchele kutoka bohari moja eneo hilo kuambulia patupu. Inasemekana kwamba zaidi ya makontena 160 yalikuwa yamehepeshwa, ila tu wenye njama hiyo waliangukia mtego wa maafisa wa kulipa ushuru walioingilia kati na kuokoa hali. Kevin Mutai aidha anaarifu kuhusu madai ya kuwepo kwa makontena zaidi ambayo huenda yalikosa kunaswa.
Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini imethibitisha kwamba makontena hayo ya mchele mweupe yalianza kuondolewa kutoka kwenye bohari moja kisiwani Mombasa tarehe mosi mwezi uliopita. Shughuli inayodaiwa ilipangwa na mfanyabiashara aliyeagiza mchele huo kutoka nje na baadhi ya maafisa kutoka taasisi hiyo ya serikali. KRA kwa upande wake aidha inasema ni makontena 161 yaliyokuwa yamehepeshwa kupitia njia za udanganyifu ili kukwepa malipo ya ushuru ya zaidi ya shilingi milioni 23, ila zao 40 zilikuwa zimefika. Kizungumkuti aidha ni kuhusu madai ya kuwepo kwa makontena 199, 38 haijulikani yalipo, ikihofiwa kuwa huenda ushuru zaidi ulipotea. Makontena hayo ya mchele yaliagizwa kutoka nchini India, yakisemekana tayari yalikuwa yamefika sokoni bila taratibu zifaazo. Stakabadhi zinaonyesha kwamba maafisa hao wa KRA waliachilia mzigo huo bila taasisi zingine kuidhinisha, hilo likibainika wazi kutoka kwa mfumo wa kidijitali wa kuidhinisha bidhaa ulionyesha kwamba hakukuwa na idhini kutoka kwa mashirika kama KEPHIS, KEBS na hata ile ya kukabiliana na bidhaa bandia ACA. Kwa mujibu wa ujumbe uliotolewa na KRA, nikinukuu, uchunguzi umeanzishwa ukihusisha idara tofauti kama vile Tume ya Maadili ya Kupambana Ufisadi EACC na idara ya upelelezi wa jinai DCI ili kuandama wahusika wote. Ni siku mbili tu zimetamatika baada ya polisi kunasa mafuta bandia ya kupikia eneo la Shimanzi, kibarua kikisalia kwa vyombo vya usalama kuizamia suala hili na kuwahakikishia Wakenya usalama wao na hata utozaji wa ushuru wa serikali. Inadaiwa kwamba makontena hayo ya mchele yalikuwa chini ya hifadhi ya bohari ya Bosphorite kisiwani Mombasa. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.